Ninaishi na magonjwa, ninakaa na magonjwa, ninadumu na magonjwa.
I was living with problems. I was living with diseases. I was permanent with diseases.
Nikamsikia mtu wa Mungu missionary akihubiri
So I listened to the man of God, the missionary that was preaching and saying that there are diseases that are inside the life of people.
akisema kuna magonjwa ambayo yako kati ya watu, lakini huwezi kuyajua.
But then you cannot know them.
Waweza ukasema ni kawaida, waweza ukasema ni hali yako, lakini hivyo ndivyo mgonjwa.
You may say it is maybe ordinary. Maybe you can say that's your condition. But that way you are sick.
Sasa mimi nikawa na mateso, nikawa na mateso, nikamfuata.
So I had the persecution. I had the persecution. So I went to him.
Akaniambia hii ni kaswende.
And he told me this is syphilis.
Nikamuuliza kaswende ni nini?
Then I asked him, what is syphilis?
Akaniambia kaswende ni magonjwa ya zinaa.
And told me syphilis is a disease that comes because of adultery.
Nikamwambia missionary, mimi si mzinifu,
Then I told him that I have never committed that sin.
mimi si mzinifu.
I'm not an adulterer.
Akaniuliza uliutoa wapi?
Then he said, where did you get the disease?
Nikamwambia hata mimi sijui.
So he said, I don't know even.
Akaniambia basi ni ajabu, wewe ambaye si mzinifu una ugonjwa huu, una shida hii ya wazinifu.
Then he told me it is surprising that you who is not an adulterer, you are suffering as a person who has committed adultery.
Amen.
Amen.
Basi nikaa pale nikamwambia mtu wa Mungu, mimi sikuwa mwana wa mambo mengi, mwana wa njia nyingi.
So I was there. Then I told the man of God, I wasn't a child of many affairs, a child of many ways.
Akaniambia mbona una hali hizo?
Then he told me, why are you in that condition?
Basi akawa ananivumilia kunifundisha.
So he was persevering with teaching me.
Wakati mwingine ananiita, ananiuliza waendelea vipi?
At another time he would call me. Then he could ask me, how are you continuing?
Namweleza ile hali bado iko.
Then I tell him that the condition is still there.
Jumatano moja akaja akasema nitafundisha vizuizi vya kupona,
On one Wednesday, he came here and said, I will teach about the hindrances of healing.
na ukinisikiliza hapo ndipo utapona.
And if you listen to me, exactly you're going to get your healing.
Basi mimi nikasikiliza.
So I listened that day.
Akasema kaswende inaletwa na uzinifu na haiwezi kuondoka usipokubali na kuwa na hakika ni kaswende.
And he said syphilis is brought by adultery. And it cannot go away. You must agree and be very sure this is syphilis.
Na uliipata vipi?
And how did it come to you?
Sasa mimi pale nilipokuwa nimekaa nikasema, mimi Mungu, kuanzia saa hii nimekubali kwamba mimi ni mzinifu, lakini sijui ni kwa njia ipi, lakini tangu sasa nimekubali mimi ni mzinifu.
So where I was seated, I said, I, God, beginning today, I agree that I am an adulterer, but exactly I don't know in which way. But then from now, I have agreed, accepted that I am an adulterer.
Wapendwa, ushuhuda huu napenda kuushuhudia, maana niliteseka na hii kaswende.
My beloved brethren, this testimony, I like testifying it because I was persecuted with this syphilis.
Amen.
Amen.
Basi akafundisha.
So he told that day, so at the middle of the service,
Alipofika katikati nikaona kama nimefunguliwa TV.
I saw like a television set before me.
Nikaulizwa yule ni nani?
Then I was asking, who is that there?
Nikawa nimejijua ni mimi.
Then I had known it was me.
Nikawa ni mimi, natunda matawi, nitengeneza matiti,
It was me. I was breaking branches of trees. I may make some breeze so that I can be seduced.
nitongozwa. Maana nilisikia wamama akisema msichana, mama ndio wanaotongozwa.
Because I had some mother saying, as a girl and a mother, they are the people who should be seduced.
Na mimi sijafika kwa usichana, sina hata matiti.
And I was not yet at that age. I didn't have any breeze.
Nikajua msichana ni matiti,
So I knew that as a girl, I must be having some breeze.
ndipo nikawa natunda matawi yangu kutengeneza matiti.
So I was taking some leaves and making some breeze.
Nimetumwa dukani jioni moja,
I would be sent to the shop one evening.
basi nikafika hapo katika hiki kichochoro cha kwetu, hapo mbele kuna barabara.
So I reached somewhere. In that footpath at our home, there was a road ahead there.
Niliposhika ile barabara nikakuta vijana hatua mbili, yani vijana mara mbili, wa kwanza na wa pili, wawili wawili.
So when I went to that road, I met some youth or boys. They were in two groups. The first one was here and the other one was there. They were two they were in pairs.
Nikasema leo nitajua kutongozwa, vijana ndio wale.
So I said, then today I will be seduced. Boys are there.
Nilipokaribia ikawa kumbe ni kazinzi zangu.
So when I was closer to them, they were my cousins.
Sasa nikawasalimia, wakaniuliza waenda wapi?
So I greeted them. Then they asked me, where are you going?
Nikamwambia nimetuma chumvi.
Then I said, I've been sent to the shop.
Haya, kimbia urudi na mapema.
Okay, run and come back quickly.
Nikafikia hatua ya wale wa pili, nasikia nina uchungu, nina vita na teta.
So I went to the second group. I felt that I had missed something. I was fighting in my heart.
Sasa nitajua kutongozwa lini?
That when will I be seduced?
Ninaposema kutongozwa, ni mtoto, sijui kutongozwa ni nini.
So I was hungry to be seduced. I was a child having never been seduced.
Ni neno nalitafuta kwa moyo wangu wote, nalitafuta kwa nguvu na bidii.
So it is something that I was searching in my heart. And I was searching with all my strength.
Kutongozwa ni kitu gani?
What does it mean to be seduced?
Amen.
Amen.
Katoka dukani nikarudi, nikawakuta pale pale.
So from the shop, I went back home. I met them there at the same place.
Niliposhika kichochoro,
So when I went to the footpath,
basi nikatoa yale matawi nikayatupa huku na nena nayo, endeni zenu, hata sijajua kutongozwa bado.
so I had to remove all my branches and threw them away as they was talking. Go your way. You have not even assisted me to be seduced.
Nikatoa nikinena nayo.
So I was talking to the branches.
Kwa hivyo ndugu zangu, waweza ukateseka.
So that way, my brothers, for you to be persecuted, you may be seeking a sin that you committed physically.
Wewe unatafuta dhambi ya matendo, unatafuta dhambi ya matendo.
You are looking for a sin that you committed physically,
Mimi yani kule kutongozwa sikukuelewa na sijui ni nini,
so that to be seduced, I never knew it and I never understood it.
lakini nataka nijue kutongozwa,
But then I wanted to know what is to be seduced.
nataka nijue kutongozwa,
I wanted to know what is to be seduced.
nataka nijue kutongozwa, lakini sikujua.
I wanted to know what is to be seduced. But then I didn't know it.
Maana hilo neno sikulifanya tena, yaani hilo tendo kurudia kutia matawi sikutenda tena.
Because I never did that thing again. I did not repeat that action anymore.
Nikakaa, nikajaa matiti, nimesahau, sina habari.
So I stayed. So I came to the age of breast growing. I had forgotten everything. I was not aware of anything.
Nikashika njia nikaenda Mombasa,
So I took my way to Mombasa town.
najifundisha tailoring, ndio nikawa na mama pale, ndio nikamleta mama kuombewa mateso yale.
I was learning to be a tailor, tailoress. So I had my mother there. That's the time I brought my mother here to be prayed for that other day.
Sasa wakati missionary anahubiri,
So at the time the missionary was preaching, that is the time I got the revelation.
ndipo nikafunguliwa TV. Ndipo naulizwa yule ni nani?
Then I was asked, who is that?
Nikasema yule ni mimi.
Then I said, that one is me.
Unafanya nini?
Then what were you doing there?
Nakata matawi nitengeneze matiti.
I was breaking branches or leaves to make braids.
Ufanye nini?
For what purpose?
Niwe msichana alafu iwe nini?
So that I may be a girl. So after knowing that you are a girl, so I was being questioned and I was answering.
Nauliza maswali najibu. Nikasema nitongozwe.
So I answered and said, so that I may be seduced.
Kutongozwa ni nini?
So what is to be seduced?
Wapendwa, nikajibu na nikashangaa.
My brothers, I answered and they were surprised.
Nikasema ni uzinifu.
I said, it is adultery.
Nilijibu ni uzinifu.
I answered, it is adultery.
Alafu nikashangaa mimi mwenyewe.
And then I was surprised again.
Kumbe ule ni uzinifu.
So that was adultery.
Vile ninavyokushuhudia ndivyo vilivyokuwa.
Exactly what I testified to is exactly what I did.
Si kwamba najifanya mbele yako.
It's not, I'm not pretending before you.
Nilishangaa siku hiyo.
I was surprised that day.
Basi tukafundishwa, tukaambiwa twende maombini.
So we were taught, and we were taught to go down kneeling.
Mimi nilianza kuomba hivi: Mungu nisamehe kwa kushindana na mtumishi wako.
So I began praying this way. God, forgive me for competing with your man of God.
Roho wako wa kuokoa.
Spirit of salvation, I've been competing with that spirit.
Nimeshindana naye siku nyingi. Kumbe kweli mimi ni mzinifu.
And truly I am an adulterer.
Nimekubali Mungu ni mzinifu.
I agree that I'm an adulterer.
Nimekubali Mungu ni mzinifu.
I agree that I am an adulterer.
Nikakiri vile, nikaendelea kukiri vile.
So that way I continued confessing that way.
Kaomba Mungu msamaha.
So I asked for forgiveness from God.
Alhamisi yake nikaja nitengeneze, maana nimeelewa nateseka kwa nini.
On Thursday I came again so that I may amend, because I had understood why I was being persecuted.
Sasa nilipofika kwa mhubiri mzee wa kanisa,
Now, when I went to the church elder that day, I told him, I'm so grateful to God.
nikamwelezea, nikamwambia nashukuru Mungu sana. Hii injili ya jana ya missionary imenipa ufahamu, maana nina ugonjwa na sijui niliupata vipi.
The gospel that was preached yesterday by a missionary has given me the knowledge and understanding, because I'm suffering a disease and I don't know how I got it.
Nikamwelezea.
So I told that elder, and I told that elder,
Alinyamaza kiasi cha nusu saa.
he kept quiet for about 30 minutes.
Alikuwa ni Pastor Hari.
It was Pastor Harry, that is.
Alafu akaniambia, mhubiri mwenzangu,
And then she told me, my fellow preacher,
hili neno ulilolifanya ni kubwa.
the thing that you did is so big
Hata uliona Mungu anachelewa na haya matiti.
that you saw God was delaying you growing your breast.
Muda wa matiti haujafika,
So you wanted breast before the time comes.
lakini wewe ukaharakisha.
So you were hurrying that process.
Sasa hii dhambi ni mbaya sana.
So this sin was so bad indeed.
Ulikusudia kufanya dhambi hii, na Mungu wa mbinguni aliona watafuta kitu ambacho hukielewi
You were determined to commit this sin. And the God of heaven saw you that you were seeking for something without understanding.
kwamba ni kibaya, na kwa kuwa alijua wewe watafuta kitu usichokijua ni kibaya,
And it was an evil thing. And because he knew that you are looking for something and you never knew it, he prepared your cousins there.
aliandaa ndugu zako pale, ndipo ukapona.
That was your only leeway.
Lakini ungegaidiwa na ungejua siku hiyo, ungejuta siku hiyo.
But then you would have been raped, and you would have known that day. You would regret that day.
Akaniambia, ulivyokusudia kwenda kufanya hivyo, na leo nakuagiza enda ukusudie kujiwasilisha kwa Mungu, kuomba kwamba wewe Mungu akusamehe roho ya umalaya.
So he told me, when you were determined to do this, to go and do this, and today I'm commanding you, go and be determined again and present yourself before God and pray, telling him that God forgive you from the spirit of prostitution.
Nikashangaa.
I was surprised again.
Nikamuuliza malaya mwenyewe?
I asked him, a prostitute?
Asema roho ya umalaya ndio ilikuwa ndani mwako.
He said, yes, the spirit of prostitution. That was the spirit inside you.
Nenda mlilie Mungu na utapona.
Go and cry to God, and you will be healed.
Akaniuliza, na ukipona utashuhudia?
So he asked me, and when you are healed, will you be able to testify?
Nikamwambia, pasta, mimi nikipona,
So I told him, Pastor, once I'm healed,
Mungu wa missionary ameniponya,
once the God of missionary has healed me, I will be a witness for the works that God has done, that he shall have done in my life.
lazima niwe shahidi kwa kazi hizo za Mungu atakazokuwa ametenda maishani mwangu. Ndugu zangu, kufikia Alhamisi
My fellow brethren, coming to that Thursday, I felt like somebody was touching my shoulder.
nikasikia kama naguswa na mtu begani. Naulizwa, je, wajua umepona?
It was asking me, do you know that you are now healed?
Nikasikiliza, nikaangalia huku na huku.
Then I listened and looked behind me. Forgiveness.
Sijui ni lini nilipona.
I don't know what time I got healed.
Niliona naenda haja kwa haraka na kutoka.
I saw myself going to relieve myself and coming out.
Si ngumu na si ya mateso.
It's not through persecution and difficulties.
Haja yangu ikayeyushwa, ikawa nyepesi.
Going for that call was now simple. It was so simple to go for that call.
Nikawa nimepona mateso ya kaswende ya haja kubwa kwa jina la Yesu.
So that way, I had been healed of that syphilis in the name of Jesus Christ.
Nikawa mzima hata leo.